Serikali ya kaunti ya Bomet imeweka mikakati ya kuzikarabati barabara zinazobomolewa na mvua kubwa inayoendelea kunyesha. Gavana wa eneo hilo Joyce Laboso alizindua rasmi mashine za kutengeneza barabara huku akisema kuwa serikali yake inawania kupanua barabara mpya katika maeneo ya mashinani ambayo itakuwa ya zaidi ya kilomita 335.
And 50 kilometers of dozer work in the county of Bomet.
Tupige makofi, makofi vizuri.
This very magnificent equipment that we have purchased in Bomet County. This equipment, this dozer, which cost us over 22 million, is going to make a difference in Bomet, especially in opening up new roads. This is going to be the main job that this dozer is going to be doing, opening up new roads, and it is going to be a lot easier to now manage the roads once they have been opened with the dozer. We expect that this is going to reduce even the maintenance or even any work that is going to be done on new roads, because the dozer will have done a large part.